Sisi kama kanisa, ili jambo la ukatili wa kijinsia kwanza nikiri limekuwa kubwa kwenye jamii, na 2022 naweza kusema ndio ajenda kubwa ambayo serikali imeumiza vichwa kwa ajili ya hili tatizo. Ndio maana unaona elimu zinatolewa, kila wizara inahamasisha watu kuwalinda watoto wao na vitu kama hivyo. Nimeshaeleza mara kadhaa na nirudie tena kusema matukio kama haya yanapotokea kwenye jamii, kwanza sio bahati mbaya, ni matukio ambayo kwetu sisi tuliookoka na ambao tunamwamini Kristo, ni matukio ambayo yanadhihirisha kwamba aidha kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwenye jamii. Mmomonyoko mkubwa wa maadili hauji tu hivi hivi, maanake kuna sisi ambao tuko rohoni tunajua kwamba ni mashambulizi ya adui shetani, kwamba sasa kazi ya shetani inafanyika kweli kweli kwenye jamii, kuharibu jamii, kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu, kuchinja na kuua. Kwa sisi kama kanisa la City Center hapa Dar es Salaam, kikubwa ambacho nakifanya, na hata Jumapili iliyopita tumefanya hivyo, tumekuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa. Hilo tumelifanya hapa kanisani na tumemwomba Mungu aliponye taifa letu, kwa sababu taifa bila Mungu haliwezi kufika popote. Kama Mungu hatalisaidia taifa, maana yake hilo taifa litaangamia. Unapomwona rais wa nchi, yeye anahitaji msaada wa maombi ya watu wa Mungu ili aweze kuliendesha taifa bila mgawanyiko wowote. Ndugu mwandishi, kama mtampata rais wa nchi alafu shetani atamcontrol, hilo taifa wananchi wake wataumia, kwa sababu shetani hajawahi kuwa na urafiki na mtu. Mambo ambayo anahitaji shetani ni mabaya tu siku zote. Kwa tumeliombea taifa letu, na sisi kama kanisa tunafanya hivyo, kuombea taifa kwa ajili ya hili janga, ili 2023 yasijitokeze mambo kama haya tena. Kwa nini? Kwa sababu elimu inatakiwa kutolewa, lakini pia watu wanatakiwa kufundishwa namna ya kuishi katika jamii na namna ya kuwaeleza watu ubaya wa matukio kama haya. Na sisi kama sisi ambao tunaamini Mungu tunawaeleza watu kwamba ukifanya mambo haya kuna hukumu yake, na hilo linatosha, kwa sababu matokeo makubwa ya hili jambo ni kutokuwa na hofu ya Mungu kwa watu, kama ulivyosema ndugu mwandishi. Kama mtu anakuwa hana hofu ya Mungu, ni rahisi kukachukua katoto na kukabaka au kukafanyia vitendo visivyofaa, kwa sababu ndani yake hakuna majuto, ndani yake hakuna kitu kinachomwambia hili ni kosa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunajitahidi, tunatoa elimu. Hata mimi kwenye mahubiri ninaposimama madhabahuni ninaongea na washirika wangu, nikiwa hapa kwa washirika wao ndio wanakuwa kama mabalozi. Ninavyowafundisha ubaya wa dhambi, ninavyowafundisha madhara ya ukatili wa kijinsia, wanapokwenda mtaani wanakutana na watu ambao hawaamini, wanawaeleza. Kwa unakuta tunagawana majukumu kwa namna hiyo. Mimi nahubiri madhabahuni, washirika wakitoka wakienda mtaani nao wanawaambia wazee wao, vijana na kadhalika, kwa sababu kuna watu hawaji kanisani. Kwa wale ambao Mungu ametupa kuwaongoza, ndio hao ambao tunawaasa. Wao wakienda kwenye jamii nao wanafanyika elimu kwa wale vijana ambao wanaokuta kule. Kwa jina anaitwa Pastor Ishiva Jacob Mgimba, ni mchungaji wa kanisa la City Center International Church of Tanzania, kanisa ambalo liko hapa viwanja vya Sabasaba Maonyesho jijini Dar es Salaam.